Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia hapo siku ya jana kutokea katika nchi ya Mauritania ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Fahamu katika kipindi cha kwanza Yanga Sports Club walikuwa aggressive sana, tunashuhudia katika dakika 7 kupitia kwa Dickson Job the Shark BBD Big Brain Defender aliweza kupiga penetration pass, kisha pasi hiyo ikaweza kumkuta Stephane Aziz Ki na Aziz Ki akaweza kustrike mpira nje ya boksi na kisha kuiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la kuongoza, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kwa sheria mpira umemalizika. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kuondoka na alama 3 wakiwa ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani. Na mara baada ya mtanange huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa kundi A, klabu inayoongoza kwa sasa ni klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman, ambapo Al Hilal wao tayari wamesha qualify ama kufuzu robo finali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia Al Hilal Omdurman kwa upande wa michezo ambao wamecheza ni michezo mitano, wakishinda michezo mitatu, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Al Hilal Omdurman wana faida ya magoli 3 wakiwa na alama zao 10 na tayari wamesha qualify kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini katika nafasi ya pili wapo MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo MC Alger wamecheza michezo mitano, katika michezo mitano wameshinda michezo miwili, wakitoa sare michezo miwili. MC Alger kwa upande mwingine wamepoteza mchezo mmoja wakiwa na faida ya mabao mawili wakiwa na alama 8 katika nafasi ya pili. Lakini katika nafasi ya tatu wapo Young Africans ama timu ya wananchi Yanga Sports Club, katika mechi zao 5 walizocheza wameshinda mechi 2, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wanadaiwa goli 1 wakiwa na alama 7 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa hili kundi A. Lakini anayeburuza mkia ni TP Englebert Mazembe, ambapo kwa upande wa TP Englebert Mazembe wao wamecheza mechi 5, katika mechi walizocheza 5 hawajashinda mchezo hata mmoja, wakitoa sare michezo miwili, wakifungwa michezo mitatu. TP Englebert Mazembe wanadaiwa mabao 4 wakiwa na alama 2 katika nafasi ya 4, yani wanaburuza mkia na tayari TP Mazembe wao wameshatoka. Sasa kituo kinachofuatia kwa upande wa Yanga Sports Club ni mchezo ambao watakwenda kuucheza wa marejeano dhidi ya MC Alger, ambapo Yanga yeye anahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ili kuweza kusonga hatua ya robo finali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa ndio hivyo mechi ya mwisho ambayo itakwenda kuchezwa Jumamosi ya wiki hii, basi kwa upande mwingine itakwenda kuamua hatma ya Yanga Sports Club kuweza kusonga mbele ama kuweza kusalia katika michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 1-0, basi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameweza kuandika maneno yafuatayo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasemaje? Anasema hivi: pongezi kwa klabu ya Yanga kwa ushindi katika mchezo wa kombe la klabu bingwa Afrika CAF Champions League. Mnaendelea kuleta furaha kwa Watanzania huku mkilitangaza vyema jina la nchi yetu kimataifa. Ninawatakia kila la heri. Kwa hiyo tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuipongeza klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi na kuweza kulitangaza taifa la Tanzania. Kumbuka Young Africa mara baada ya kushinda bao moja, basi kwa upande mwingine watakwenda kupokea kiasi cha shilingi milioni 5 punde tu watakaporejea katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu ikumbukwe bado Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kusapoti kwa kuweza kutoa goli la mama kwa kila goli ambalo linafungwa kwa upande wa vilabu ambavyo vinatuwakilisha kimataifa. Kwa ndio Yanga wakirejea katika ardhi ya Tanzania moja kwa moja watakwenda kupewa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa fedha za Kitanzania.